Mwanamume anayependwa na mwanamke ni mwenye sifa hizi, na zote Mtume SAW salama nazo. Wanawake wote, na haya niliyowaeleza yameelezwa na wanawachuoni wa tarbia kwamba wanawake wametofautiana kwenye kupenda sifa kwa wanaume, lakini hizi ninazotaja, wanawake wote duniani wameafikiana kumpenda mwanamume mwenye sifa hizi. Kwanza ni mtu awe atifi, romantic. Wewe hata ukiwa judge kotini ama uwe pilot kwenye ndege ama uwe manager kwenye ofisi yako, ukiingia nyumbani kuwa romantic. Pili, awe mkarimu, usio bakhili. Pesa za matumizi za mwezi unazo, mpe mke wako, tena muulize hal unahitaji zaidi, mpe, mwambie hii ni ya ziada ukipungukiwa. Na kila mwisho wa mwezi mwekee chake khas cha mwenyewe, kama ni kwenda kujichora, kununua kitu kizuri, puli, harufu nzuri. Takbir. Sifa ya tatu, wanampenda mwanamume mwenye kusubiri na kuvumilia. Wallahi 100% ni kweli. Mwanamke akikwambia niache ende zangu, hamaanishi hivyo, anamaanisha anakuhitaji akhi, hupatikani saa zote, watoka na nini, basi kitu kidogo ameshalepuka, anasema asiwe maanisha. Sasa wewe ukiambiwa niwache tatu, ha? Nadhifu. Wanawake wote wanampenda mwanamume msafi, msafi, smart, mwenye kunukia vizuri. Ama hamumpendi mwanaume na hiyo? Mwampenda yule anayetoka gereji kule na maoili yake na nini ndani, ama atoka kuvua samaki kule akija na vumba lile la maharufu, eh? Tayeb, sifa ya mwisho ya mwanamume anayependwa na wanawake wote ni mtu mwenye shakhsia, mwenye personality, mwenye kuwa na maamuzi yake. Wako baadhi ya wanaume, yeye ni mume kaoa, lakini labda remote yake ni dada yake au mama yake, au hawezi fanya chochote ndani ya nyumba. Kila kitu paka mshauri mama, kila kitu paka mshauri dada, kila kitu paka mshauri kaka, yaani yeye hayuko. Mwanamume sampuli hii wanawake hawampendi.